Eyo, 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 what's poppin' everybody? Inakuwaje watu wangu? E bwana, karibuni ndani ya What's Popping, au sio bwana? Mi wananitaga Undersqo, ama ukiwa na haraka sana hivi unaweza kanita underscore, au sio bwana? Leo nataka niwakaribishe, nataka pia mpige subscription hapo, piga subscribe yako, alafu mwite na mwenzako aje subscribe, mwambie kabisa kwamba The Whip TV ndo habari ya mjini, au sio bwana? Karibuni kwenye pindi letu. Leo niko na msanii, au sio? Huu msanii bwana, nimetokea kumjua kitambo sana, na ni msanii ambao anapiga marap hatari sana hivi, au sio bwana? Nataka kwanza awapige verse fulani hivi, alafu sasa ndo tupige ma interview, tupige mastori kibao, au sio bwana?
Si unajua ati si tuko easy, no bad energy, everybody can be what they wanna be. Ntawashow mimi ni vibe maradi, wanadai eti mimi mubaya kama D jeje.
Balulu the Icon, inakuwaje bro?
Si unajua niko shambamba kabisa.
Kwanza karibu What's Popping.
Nashukuru man, yeah.
Hii team bwana, na hii channel inaitwa The Whip TV.
The Whip TV au sio?
Umesikia sikia eh?
Bro, hii ndo habari ya mjini ese.
Ushajua. Kwanza tuanzie kwenye jina, sawa?
Je.
Mtu kwa haraka haraka akisikia Balulu ama Balulu the Icon, anafaa kwanza kitu ambacho kinafaa kije kwa akili ni nini?
The Icon.
Ama Balulu ni nani?
Ndasemaje, kitu ya kwanza kwanza ukiniona tu, ukinisikia ama ukinifeel, jua mi ni icon ese.
Okay.
Mi ni msanii, mi ni producer, mi ni entertainer, mi ni content creator, nafanya vitu vingi, ila Balulu ni jina nilipewa na mwalimu wangu kitambo nikiwa shule.
Okay.
Ni king wa Ur hizo enzi, amerule for a while. The Icon, nilikuja mimi mwenyewe nikajua mimi ni icon. Mashabiki pia wakabambika jinsi nilijiita icon, na wakasema yenyewe jinsi unavyofanya vitu vyako bro, you are surely an icon, we si star tu. Yeah, so briefly, Balulu the Icon is an East African entertainer na yeah, mengi nifuatilie babu. Je.
Sawa. Balulu the Icon. Kwa hiyo ni Balulu ni king.
Balulu alikuwa king, RIP to King Balulu.
Kwa hiyo huyu Balulu wa sasa hivi king.
Balulu wa sasa hivi ni msanii, mi siwezi jiita kingi, mi ni icon bro. Yeah, I'm an icon, kingi mastar bado.
Au sio?
Yeah man, mi na represent the industry so yeah.
Sawa. Sasa mimi nataka utupeleke through journey yako, safari yako ya muziki. Kuanzia pale ulipoanzia mpaka sasa hivi ulipofikia.
Yeah.
Muziki umeanzia lini?
Mziki nilianza nikiwa shule, sitasema utotoni.
Okay.
Nilianzia hapo around form 1, form 2, wakati nilijua nina ushairi hivi, unajua. Kitambo nikiwa primary, nikiwa mdogo, nilikuwa napenda sana Kingwendu. Comedy.
Kingwendu wa Tanzania.
Yes, I.
Okay.
Nilikuwa napenda sana kuimitate vitu vya Kingwendu and all that. So nikigrow each and every time najipata niko na vitu vya art in me. Najipata usanii na niingia tu, yani each and every time watu around me wanaanza kuniita msanii and all that. So nikiwa form 2 nikaanza kukua na hiyo wazo ya mbona nisiwe msanii tu. So I started writing some 2-3 poetries and nikaanza kutafuta flows. Nikajua ala kudadeki, kumbe naweza andika mistari na ni flow. Mi msanii bro, industry lazima itakuja kunijua.
Au sio?
So after there niliingia Maliera Boys nikiwa form 3, form 4 hapo. Hapo ndo naweza sema nilianza usanii sasa officially.
Form 3.
Form 4.
Okay.
Wacha niseme form 4.
Okay.
Wakati nilirekodi ngoma yangu ya kwanza official video na nikaiachia na yeah, Gonga Wall if you can.
Gongo uliachia wakati uko shule bado?
Yeah, nilikuwa shule bro. Mimi nimeanza usanii nikiwa shule, nimehit nikiwa shule, nimewin award wakati ndo namaliza shule.
Okay. Gongo umefanya na Katalang.
Yeah, nimefanya na Katalang na Critical, wasanii fulani amazing kutoka Migori. Yeah.
Okay, kwa hiyo mlipatana tu studio ama ilikuwaje?
Mimi ni mtu napenda research sana na napenda kufuatilia fuatilia vitu vya entertainment and all that.
Okay.
So nilijipata Facebook nimefuatilia wasanii wagani wanaongelelewa sana Kisumu, maybe Nyanza, Nairobi.
Naam.
Nikakuja nikaangukia, kuna jamaa anaitwa Gabiro, kuna jamaa anaitwa Katalang, kuna jamaa anaitwa nani nani. So when I was going through my music and all that, nikasema nikipatana na msanii kama huyu Katalang anaweza ni shape, nikuwe mtofauti na nikuje kama nimechangamka sana kwenye industry.
Naam. Naam.
And truly he did that. He did that to my first song, my first collabo, collabo yenyewe ikawin award.
So by then alikuwa Maseno University campus. Yeah.
Ngoma yenyewe ilifanywa huko huko Migori ama ilifanywa Nairobi?
No. By then Katalang alikuwa anasomea Maseno campus, iko hizi side za Kisumu, Nyanza huku.
Okay.
Yeah, and then mi nilikuwa Maliera Boys, iko hizo side za Ugenya. So tulipatana Maseno, tukakam Nairobi kwa Batos Music, Robertos the Badman.
Naam.
Batos akatufanyia audio, all this through connection ya Critical, Katalang, sorry.
Okay.
Yeah. So yeye ndo alifanya tukakuja Nairobi, tukafanya ngoma Nairobi, tukashoot video Nairobi, na ndo nikarudi Kisumu.
Naam.
Yeah.
Kwa kutokea ngoma ya kwanza, safari imekuwaje? Tangu ndo umeachia ngoma ya kwanza ndo sasa umejitambulisha kama msanii, safari imekuwaje?
Naweza sema safari ya usanii ni kama ya Forex. Ushaifanya Forex hivi?
Inapanda ikishuka.
Inapanda ikishuka.
Okay.
Kuna wakati inaweza hit iende, lakini wakati tena ikuje. So far so good, siwezi complain. Iko na challenges zake kibao sana. Kuwa msanii ni noma. Kuwa msanii ni kazi ambayo huhitaji suti na tai, lakini ina changamoto kibao.
Okay.
So to me nimekuwa na challenges mob and I'm still passing through them, na each and every day nataka zinikumbe sana ndio mind yangu igrow.
Okay.
Yeah, nikuwe more mature.
Okay.
Yeah.
Ulianza mziki ukiwa nyumbani huko, lakini sasa hivi uko Nairobi.
Yes, I.
Hiyo switch ya kutoka huko mpaka kuja huko, ulikuja sababu ya mziki ama ilikuwa shule ama ulihama tu?
Ndasemaje? Wakati nilimaliza shule nikawin award, nilikuwa nimeanza kupanga ma events. Nilikuwa na kijana wangu fulani anaitwa Swale Music.
Okay.
So nilimshika nikasema huu ni rapa mnoma sana hapa Kisumu. So what we gonna do? Itabidi tupange ma events, watu watujue. Hata kama watujui na mangoma, itabidi watujue kwenye ground.
Naam.
So tukaenda ground, tukaanza kupiga mashow each and every weekends. Watu wakaanza kutufahamu and all that. So kuna washikaji wangu fulani wawili watatu wakaanza ni kama wanataka kubania hivi, ni kama hawajafurahia ile muonekano wangu kwenye game.
Okay.
Mimi nakuja Nairobi nafanya shughuli, narudi Kisumu. So akaniambia, oya baba, itabaki ume shift kutoka Kisumu ama si tukushiftishe vile sisi tunafanyaga. So yeah, threats fulani tu.
Threats fulani hivi. Okay.
So mi sikuwa najua industry inazo vitu kama hizo, but by then nimeshaizipitia kina Lil Wayne and all that, kina Tupac. By then mi sikujua ati Kenya pia tunaweza kuwa na vitu kama hizo. So mimi quick ndo nimemaliza shule, niko 18 years or 19 around there. Niko like, hey, bado mi mdogo na nataka ni venture into this music. So nikaamua wacha mi ni make my decision, nitoke huko nikuje Nairobi. Yeah, so niliamua nitoke huko nikuje Nairobi, nianze kupambana huku Nairobi sasa kama mimi. Yeah. So vile nilikuja Nairobi, by then nishapata connections mbili tatu, kina Cedric on the beat, Vector kutoka Alka, yeah, Big Dreams.
Naam.
Kukuja nikaingia Big Dreams, tukakaa kidogo, nikafanya magoma. Walikuwa wanataka kuni release around 2020 hivi.
Kwa hiyo walikuwa wamekusign
Sitasema kunisign kimkataba, lakini tulikuwa tushaongea, walikuwa wana nia ya kunisign kama msanii.
mkataba? Oh, kwa hiyo ulikuwa unafanya kazi nao.
Yeah.
Okay.
But nikajiondoa, nikakuja nikaingia Alka Production, tukafanya mamziki kadhaa. So yeah, in short nilikuja Nairobi kwa sababu ya mziki. Yeah.
Okay. Okay. Kutoka wakati umekuja Nairobi, sawa, ndo sasa umeanza kufanya mziki, soko limeanza kufunguka, umejuana na watu.
Yeah.
Wale watu ambao ulikuja ukajuana nao Nairobi, tofauti na wale wa nyumbani kule, kufanya kazi nao ilikuwa rahisi vipi kulinganisha na wale wa kule nyumbani?
Siwezi sema kuna big difference. Kwanza shout out to Wiki Bliz, anatoka Kisumu. Yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuni host ama kunikubali kama msanii, njoo urekodi hapa kwangu kwenye ghetto fulani huko hivyo Kaosh.
Okay.
Jinsi watu wako huku Nairobi, it's almost the same na jinsi watu wako Kisumu. Sema tu akili ya watu wa Nairobi imepanda sana. Watu wako shughuli vi serious kuliko Kisumu.
Watu wako faster huko.
Huku yani ukilala hivi wawili wa 10 washakupita. So itabaki umechangamka kama hao wengine.
Naam.
Huko kila mtu ako relax mode kwa sababu competition sio tight vile. Kila mtu anakuja kivyake, unajulikana hapo, unabaki hapo kama una muendeleo zaidi.
Okay.
But kuna watu wana represent from there, kina Gabiro, kina Swale, kina Japesa. Yeah.
Kwa ngoma zako ambazo umeachia, Mpaka sasa hivi, yani ile kipindi sasa ndo umekuja Nairobi, kwa ngoma zako ambazo umeachia, ni ngoma ipi ambayo unaona kama imeenda sana ama mashabiki umepata mashabiki nao kwa haraka, ama ile kwamba ngoma ambayo unahisi kwamba imeenda ni ipi?
Yes. Yes. Okay. Kumbuka nilianza usanii kitambo 2015 huko sijui. Ndo nilianza kuachia madude. So all along nimekuwa nikipata different fan base, nikiachia kila different songs since ndio jinsi vile mimi na rap kama Balulu the Icon, lakini vile nadunda kwenye tune inakuja vitu tofauti.
No.
So siwezi sema hii ngoma ilinipatia mafans sana ama hii nyingine, ila naweza sema zote zinanipatia mwelekeo fulani. Hii mafans fulani wanataka ngoma kama hii, mafans wengine wanataka ngoma kama hii.
No.
Yeah, so far so good. Ngoma zangu zote zinafanya good, man. Hadi Gonga Wall 2015 to now bado inafanya good.
Sawa. Bado ina bang.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Watu ulikuja ukajitambulisha kwa watu kama kijana fulani hivi, ulikuwa na locks nini, dread nini, alafu zilikuwa na dye, hence ukajiita kijana ya dye.
Yeah. Kijana ya dai. Je.
Nywele zilienda wapi kwanza?
Sinyele mtu anakata babu.
Dread. Dem locks.
Oh. Ninazo.
Uliamua kwamba unyoe tu.
Yeah, niliamua hizo ni shamba nilikuwa nimeziweka nazifuga.
Kwa sasa hivi wewe si kijana wa dye.
Bado title ni yangu sababu sijaona mtu yoyote mwingine anajiita kijana dai.
Lakini hauna dye mwanangu sasa, ama ni ya black?
Sina dai kwa sasa, nimenyoa, niko katika renovation. Niko renovation.
Okay. Okay.
So nikikuja, alafu pia kitu nyingine pia ni kina 69 and all other artists wamekuja, kila mtu anataka kuweka dai.
Okay.
Nilikuja naanza kufananishwa sana na wasanii. Oh, unafanana na Masterpiece. Oh, unafanana na X-Ray. Oh, unafanana na, that's not me. Mimi ni Balulu the Icon. So kama dai ndio ilikuwa inanifananisha na watu, acha kwanza nibadilike, msikize mdundo.
Au sio?
Mdundo ndo mimi. Yeah.
Kwa hiyo hii ndo brand yako mpya kwamba ni trademark sasa hivi, hauna dye, hauweki dread, hautozirudisha. Maanake najua wasanii mtu waga ananyoa, anazieka, haziuzi, au sio? Kwa hiyo anytime yataka kuzirudisha faster tu wazishona nini. Wewe kuna huo mpango kwamba utazirudisha ama tutamwona Balulu akiwa hivi?
Nina stylist. Stylist wangu akikubali nizirudishe sawa. Yes, stylist wa kwangu ni mama wa kwangu. So akiamua, leo tunawaenda hii vibe, ni hiyo vibe bro.
Okay. Au sio?
Yeah. Yeah.
Sawa, umetaja mama wako hapo, tuingie kwenye familia. Familia imekusaidia vipi kwenye mziki? Ama unahisi kwamba since now uko na family, impact ya familia yako kwenye mziki wako ama kwenye career yako ni gani?
My family imenifanya nichukue vitu vi different.
Okay.
Nisichukue kama kitambo. Familia imenifanya pia nikuwe mature kidogo, jinsi ninavyofikiria, jinsi ninavyopanga mambo yangu. Imenifanya pia nijue kulipa bills, I say.
Okay.
Kitambo siko nalipa ma studios.
Unakomaa mzee.
Yeah, I say.
Okay.
There ito maturity unapata.
Yeah.
Ndio nimeanzisha familia nikiwa mdogo, but naweza encourage wase wengi. Haina haja umtoe mtoto, huwezi jua nani bana. Unapata mtoto wangu sasa ni star kunishinda, mimi mwenyewe simposti.
True.
Anatisha kinyama, unapata?
Okay.
So yeah, naweza sema mimi inanilea vizuri, inanipeleka vizuri, inanifanya nijitume zaidi ya jinsi nilikuwa najituma.
No. No.
Yeah.
Nataka tuongele namna hii.
Namna hii.
Your latest song, au sio bwana, ambao ndo tumeanza nao hapo, umepiga verse moja hatari sana.
Je. Je.
Idea ya namna hii mpaka sasa the visualizations, kila kitu.
Yes, sir.
Idea kwanza ilitokea pia namna hii?
Namna hii. Namna hii, situfanye namna hii.
No.
Okay. Nilikuwa nimesimama kidogo kuachia midundo for a while.
Okay.
Ndo nimerudi. So ni bang after bang, nimeachia Kanashika juzi juzi, Wabanjuke remix juzi juzi. So namna hii ni recent na ilinikujia vipi? Mashabiki wana pressure sana ya kuachiwa mangoma.
No.
Napata? So jinsi mimi nilikuwa nafikiria mdundo, Lamaja alinitumia mabit kadhaa and I was passing through them. So ideas zikikuja, kitu kinaniambia, Balulu usifanye vitu kwa sababu mafans wanataka uifanye hivyo.
Pressure.
Usifanye kwa sababu yao. Ifanye kwa sababu yako, lakini wafanyie wao.
No.
Pata? So I was like, So nafaa nifanye vitu vyangu namna hii.
Okay.
Nafaa nizifanye like this.
Nimekusoma.
Unapata? So each and every time nilikuwa nadundisha hiyo beat ya namna hii ikiwa demo, Lamaja ananitumia mabiti mingi, nina mangoma kibao nafaa nizirekodi, zingine nimerekodi.
Okay.
So each and every time nacheza hiyo tune, kila time idea inakuja inaniambia, bro, fanya vitu vyako namna hii, do it like this. So mimi kama mwandishi ama composition writer, so nakaa chini na layout idea. Nikishapata idea mimi hukaa chini naanza kuipanga. So nataka ikue vipi, watu wangu wakae vipi, ngoma ikae vipi. So yeah, namna hii tuifanye namna this. Yeah.
Okay, ni ngoma moja hatari sana. Na idea ya video ukiangalia vizuri kuna ma vintage fulani hivi watu wamepiga maluku, lakini luku za back then.
Yeah. Kitambo hivi. Yes sir.
Ndo kwamba ilikuwa ni idea yako kwanza ama ni idea ya director? Idea ya video ilitokea wapi?
Kwanza big shout out to everybody mwenye alikuwa na shoot video, the crew, akina Rabbijo, wewe ukiwa mmoja wao.
Naam.
Yeah, so nasemaje, nilikuja na idea. Nikasema nataka nikuwe mtofauti kidogo na jinsi nimekuwa nikirelease vitu.
Naam.
Niko na unyama mwingi, ustaa mingi. Now mimi ni icon bro. Acha nitulize kutoka kwa ustaa, niachie watu wakuwe mastaa.
Okay.
Alafu mimi sasa vitu vyangu nivifanye kama icon.
Okay.
Nikaamua industry ina lack nini? Kila mtu anataka kushine, kila mtu anataka kung'ara. Hebu acha tujaribu tuwarudishe kwa TBT kwenye video, lakini kwenye banga ya kisasa. So nili sell the idea to Rabbijo, kijana mmoja mnyamwezi sana.
A big shout out to Rabbijo.
Yeah. And akabuy the idea, the idea was dope, na tukaanza mpangilio saa huo huo.
Okay.
Yeah, so everything tulikuwa tunapanga tukiamua, okay, tunataka tuifanye the old school, tutatumia estate gani? Tukaenda Maringo hapa, Jericho hapa, tukatafuta bonge la venue ikae old school hivi, tukatafuta wanyamwezi wawili watatu, the Vixens. Mi natumia sana ma Vixen maboy, wasichana wanasumbua sana.
Okay.
Wasichana wanasumbua sana.
Okay.
Yeah, so natumia sana maboy, maboy waka come through akafanya vi vintage, and the video is out, iko pale YouTube, you can check it out.
Naam.
Ile ni moja noma sana ya video zenye nishaiachia, and naweza semaje ni kwa hii record label ya Icon Muzik Worldwide ambayo nimeanzisha, ndo nimeanza kufanya vitu hivyo, mpangilio, maturity.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Bwana, mi nataka kabla tujaingia kwenye maswali, na maswali yangu fulani hapa tunazita tano za kizushi.
Tano za kizushi.
Hatari sana hiyo mwanangu. Sasa kabla tujaingia hapo, mtu akisema kwamba ama upatane na mtu ama usikie kwamba mtu anasema Balulu siku hizi anaringa sana, wewe utasemaje?
Yes sir. Kabla ya kuringa, kwanza big shout out to Aroko, stylist wa namna hii.
Okay.
Atakuja kuninyonga baada ya video.
Aroko, safi safi.
Big shout out to him. So yeah, baba, ishi maisha yako aise.
Okay.
Ukiona mimi nina ustaa sana, wewe kuwa nayo zaidi. Alafu tupatane hapo BT.
Kwa hiyo unapotezea tu.
Sawa. Mi ukiona nina ustaa sawa, ukiona nina uhumbleness fulani hivi sawa bro, unajua kila mtu ni binadamu.
Okay.
We judge unavyotaka aise.
Okay.
Mimi nangoja Mungu.
Sawa.
Yeah.
Mtu yataka kufanya collab na Balulu. Sawa. Ni upcoming ama wacha nimuite up and coming.
Yeah. Up and coming, yeah.
Okay.
Yeah.
Urahisi ama ugumu ukoje kwenye kufanya kazi na Balulu?
Ugumu upo kwa sasa.
Kwa nini?
Kwa sasa naachia sana singles, sababu nimekuja kurealize ndio collab inajenga, ila kama ule jamaa ambao unafanya naye collab hathamini kile ambacho unachokiweka kwa ngoma yake ama labda anachokiweka kwa ngoma yako, then there's no need for that collab.
Okay. Naam.
So kuna masheria kadhaa, terms and conditions, reasons as to why tunafanya collab. Wewe una plan gani ya kufanya collab, ama unataka tu kufanya kwa sababu unataka kufanya collab na Balulu?
Ni biashara mziki.
So ni biashara ise.
Okay.
So saizi niko under Icon Muzik Worldwide, iko na watu kadhaa ambao wanafuatilia mambo kama hayo. Mimi utaongea na mimi nitakwambia jinsi mimi hufanya, ndio si expensive vile, sio cheap pia vile. Yeah.
Sawa. Bwana Balulu hajasainiwa.
Yeah.
Yuko independent, ana team ya watu wake, sawa, ambao wanamwamini.
Yep. Yes.
In future mtu yotaka kumsign Balulu, what will it take ndio Balulu akubali kusainiwa kwenye record label yoyote?
Kwenye record label yoyote. Kwa sasa siwezi ongelelea.
Timu yangu imekuwa ikidiscuss about that for a while now na bado hatujakuja kwa conclusion.
Okay.
So for now siwezi accept any signing deals, but again any partnership tunaweza work through.
Okay.
Yeah, with the team though.
Okay.
Sasa hizi decision sio yangu mimi.
Nimekusoma.
Yeah.
Nimekusoma.
Yes, sir.
Sasa Balulu the Icon.
Je.
E bwana, nataka tuingie kwenye tano za kizushi. E bwana, kama umekuwa ukifuatilia kipindi chetu bwana, tuna maswali yetu fulani hivi ambao wasanii waga wanalemewa sana ujue.
Baba.
Sasa leo tunamkaanga mwana hapa mwanangu. Tano za kizushi.
We, no, I say, no.
Uko tayari mwanangu?
Me good. Me good.
Uko tayari?
Yeah, kabisa.
Sawa, twenzetu. Vaa miwani kabisa, maanake hapa patachomeka mzee.
Kabisa. Ah.
Lakini ni rahisi, siku nyongi sana mwanangu. Sawa, twenzetu. Swali langu la kwanza.
Yes, sir.
Kuna kitu kinaitwa kwenye pizza hivi, ukipika pizza kinaitwa mozzarella.
Baba.
Ni cheese fulani hivi. Sasa nataka spell mozzarella.
Kulagi cheese.
Bwana, hamna maelezo hapa. Haya maswali yatakage maelezo mwanangu.
Baba, sasa kama sikuli cheese.
Twenzetu. Twenzetu mozzarella.
Mozzarella.
Ama acha nikusaidie. Wage inaandikwa mozzarella.
Baba.
Sawa, lakini inaspeliwa mozzarella ama inatamkwa mozzarella. Sawa, nimekuchana hapo.
Hakuna kupass.
Twenzetu. Twenzetu, hamna kupasi. Maswali ni matano.
Mozzarella. Baba, my school teacher. Mbona hukutumia school fee vizuri? Mozzarella. M O Mozzarella. Z A R R E L A. Ama labda L iko na double L, sijui. Mimi yangu ni hiyo ya kwanza. Yeah.
Kama amepata freshi, kama hajapata mchane hapo kwenye comment section.
Bana nichane.
Na usema bwana, twenzetu mwanangu, swali la pili. Mi leo rahisi tu kuspell tu procedure.
Procedure.
Ndio sha spell hivyo. Wacha bwana, twenzetu.
P R O C E D U R E.
Sawa.
Procedure.
Sinakwambia maswali rahisi.
Yes baba, za kizushi lakini.
Sawa, twenzetu. Kuna kitu kwa Kiswahili kinaitwa kisigino. Sawa?
Kisigino. Hadi sikumbuki baba.
Sasa nataka uniambie kizungu. Kisigino ni nini kizungu?
Umenipata, leo umenipata.
Twenzetu mwanangu.
Karibu niseme ni baba.
Twenzetu, kisigino kwa kizungu ni nini? Rahisi sana hii.
Si ni hii ambayo iko kando kando ya uncle hivi.
Sasa wewe uniambie sasa, nimekuuliza wewe uniambie.
Mwezi sema kwenye comment.
Wajibie alafu ndo watakwambia.
Hilo ni dude. Nakumbuka imenipotelea kwa sasa.
Niambie sasa.
Kisigino, kisigino. Kisigino baba. Imekataa.
I guess basi. Tupia tu.
Siwezi gesi, mtanicheka baba. Mimi ni icon.
Lazima ujibu mwanangu, haina maelezo.
Kisigino tu in English.
In English.
Kisigino in English now.
Mwana kama anataka kuepuka hilo swali, lakini haina noma, haina noma. Hapa mbele ndo atakapoumia zaidi. Lakini hii nyingine ni rahisi. Tuenda kwa swali letu la nne mwanangu. IEBC chair. Hiyo Chebukati, sio? Jina lake la kwanza ni?
Wafula.
Sawa, kumbe mwana yuko vizuri, yuko vizuri.
Niko chapter. Yeah.
Sawa, tuacha tumalizie swali letu la tano mwanangu.
Yes sir.
Wapenda mziki, sio?
Kabisa.
Sasa mtu akwambie kwamba aidha uache mziki ama utembee pale mjini uchi siku nzima, ni kama chizi fulani hivi. Utaenda na ipi?
Hebu tena rudia. Niache mziki?
Uache mziki sawa, ama utembee mjini pale uchi siku nzima?
Mimi naweza acha mziki alafu niingie kwa music business.
Hamna maelezo mwanangu. Jibu ni moja hapo. Option ni moja. Nimekupa option mbili.
Ndaacha mziki baba.
Utaacha mziki? Uweze ukatembea uchi?
Sasa mbona unaeleza?
Sawa, mimi naruhusiwa kueleza, wewe ndio uruhusi kueleza.
Ndafanya music business.
Utapiga mziki.
Business.
Kwa hiyo huachi mziki. Ni kwamba ukiacha mziki watembea uchi.
Sinaacha mziki kuimba yani.
Ndo mziki huo.
Naachana nayo. Lakini naingia kwa music business.
Ukiacha mziki watembea uchi mjini. Ndo swali.
Unanichanganya baba. Unaleta za kizushi sasa.
Ukitembea uchi, acha nikuchane sasa. Ukitembea uchi mjini pale waendelea kufanya mziki. Sawa.
Siku moja tu.
Kwa siku moja watembea mjini pale, yani siku nzima.
Mimi nitembee tu. Si uchi tu hapa tu.
Kwa hiyo huachi mziki.
Mimi maumbile ya Mungu baba.
Unajua mashabiki watakuwa wanamuona Balulu pale nini?
Balulule, alafu mimi ndo nitakuwa number 1 trending East Africa.
Sawa mwanangu, hizo ndo tano za kizushi na Balulu the Icon, au sio bwana? Asa bwana Balulu the Icon, huu ndo muda wako kuachana mashabiki zako. Ongea nao mwanangu, chochote unachotaka kuambia, watapata mziki wako wapi, watakufuatilia wapi, future projects.
Yeah.
Wachane mwanangu.
Eyo, eyo, kama kawaida mimi naitwa Balulu the Icon, aka kijana ya Dai. Sema tu Dai kidogo saya ipo. Asante sana ku tune in to the Whip TV. Subscribe pale Whip TV. Alafu mimi njoo unifuatilie Balulu the Icon each and everywhere. Google, iTunes, Spotify, Apple, Deezer, TikTok, Facebook, Twitter, everywhere bro. Balulu the Icon. We out here. Yeah.
Mwana, asante sana kwanza kwa kuja, kwa kukubali mwito wetu.
Kabisa. I have to be my G. What's popping man?
Au sio?
Exclusive is only our business.
That's what's up, that's what's up. Bwana, tumekuwa na Balulu the Icon, msanii mmoja hatari sana. Bwana, kwa kazi zake zote nenda kamfuatilie, pita kwenye social media handle zake kama alivyokuambia, mfuatilie, pige support, au sio? Chochote unachotaka kumwambia, kama we ni msanii upcoming unataka kumwomba kolabo, ongea naye pale, au sio? Huwezi jua mwana anaweza akakupa kolabo akakuweka mahali, au sio bwana? Alafu sisi bwana tunaitwa The Whip TV, au sio bwana? Tufuatilie, piga subscription zako za kutosha, mwite na mwenzako aje subscribe, mwambie kuna pindi jipya huku linaitwa What's Popping, au sio bwana? Ndio lina bang huku mjini. Mwite naye aje apige subscription zake za kutosha, au sio bwana? Na mimi bwana, ukitaka kunifuatilia mimi naitwa underscore, au sio bwana? UNDERSQO. Sema ukiwa na haraka sana hivi unaweza ukaniita underscore, au sio bwana? Nifuatilie pia, piga subscription zako za kutosha pia, au sio bwana? To connect. Until next time, bye.